Mwanamke, mwachie mwanamke, mwachie huyu mwanamke, mwachie mwanamke. Umekaa kwenye mgongo wake, kwenye moyo wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, the mighty name of Jesus. Broad base disc ndo unapoondoka. Cervical muscle ndo unapoondoka. Reduced disc height.
No!
You are coming out.
No!
Ndo ninavyokusomea hapa.
Siondoki, no!
Kuna mic.
Siondoki!
Where is this?
Siondoki! Siondoki! Siondoki!
Doctor, where is my doctor?
Siondoki!
Doctor, where are you? Ni umesema uondoke?
Siondoki!
Ngoja my anointed doctor asome kwanza. Nisomee. Subiri usiondoke. Umesema uondoke. Na sitaki uondoke. Haya, tunakusomea kwanza eh.
Broad base disc bulge at C3 and C4.
Broad
Broad base disc bulge.
anasema ana shida ya uti wa mgongo, pingili za mgongo.
Yes. Pingili za mgongo. Yes. Sasa zimevimba, yani zimebulge.
Zimevimba
Yeah, yani kuna layer nyingine imeota kwenye hizo nani.
katikati pale.
Yes.
Okay.
Alafu kuna cervical muscular spasm. Yani misuli yake inakaza.
Misuli na kaza
Yes. Alafu na reduced disc height. Zile pingili huwa katikati kuna nafasi ambayo inakuwezesha mtu kubendi hivi.
hivi, ye
Yes, sasa ile disk imepungua, ile space imebana.
imepungua.
Yeah. Kwa hiyo anashindwa Yes.
Anashindwa kubendi.
Bendi yake inakuwa ya shida.
Put mic. Wewe ni nani ambao umemshikilia mwanamke? Kwa nini unahangaika na uti wake wa mgongo?
Anahangaika sana na watoto wake huyu.
Anahangaika.
Anahangaika na watoto wake kila siku.
Huyu anahangaika na watoto wake. Watoto wake mko wapi?
Anahangaika na watoto wake kila siku.
Ah, huyu ni mamako.
Kwa nini?
Njoo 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 njoo.
Kwa nini?
Ni mamako. Anahangaika vipi na watoto wake?
Anahangaika. Sisi tumeshafunga kila kitu kwa watoto wake. Sisi tunatoka Moshi, tumefunga kila kitu, yeye anahangaika na watoto.
Yaani ukisema anahangaika, anahangaikaje? Fafanua kuhangaika.
Sisi kila tunavyojitahidi kushika watoto, yeye anahangaika na watoto, anaomba.
Anaomba. Kwa hamtaki awaombee watoto.
Hatutaki aokoe watoto.
Ana watoto wangapi huyu mwanamke?
Watoto hawataki kwenda Moshi, hawataki mizimu ya kwao, hawataki chochote.
Ana watoto wangapi? Ana watoto wangapi?
Yu wako mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko hapa, wengine wako
Kwa watoto hawataki kwenda Moshi kwa mizimu.
hawataki.
Watu wa Moshi wako wapi? Wako wapi? Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moshi kila mwisho wa mwaka. Tafadhali. So mama, wewe unaongea kama nani?
Mimi mizimu ya kwao, mizimu ya kwao ninaongea huko kwa babu zao kule Rau.
Okay, sasa kwa nini unalia sasa hivi? Kwa nini unalia? Kwa nini unalia?
Si unataka kutuondoa wakati sisi tunamtaka huyu mama. Huyu mama akiondoka, hawa watoto tutawaweza.
Mimi we una uhakika gani mimi nakuondoa? Yaani wewe una uhakika gani unaondoka?
Naona moto wako, naona moto wako, naona moto wako,
Ukoje? Ukoje? Ukoje?
naona moto wako, moto wako mkali, moto wako mkali.
Ukoje? Moto mkali. Kuna watu wa Mungu wengine wana moto
Yaani kuna kwingine wanacheza tu. Wewe moto wako mkali.
Wachawi wangu hawajapiga makofi.
Unataka kunitoa.
Kwa nini mama ashakwenda kuombewa? Ehe. Alipoenda nini kikatokea? Ashaenda kuombewa huyu mama.
Nani?
Akienda nyie mnarudi vipi?
Akianza kuomba sisi tunashindwa kufanya kazi yetu.
Akawa anawazuia.
Akiwa kule Mwanza anaomba. Tumemtoa kule tukasema aje huku kwa muda. Kaja huku tena, kaja huku. Nyanya kasije tufanyeje?
Sasa hem tuongelee hizi pingili pingili za mwilini, hem nieleweshe nini mmemfanyia?
Tumemwekea misumari, tunaweka misumari augue mpaka afe.
Kuna neno msumari hapo kwenye nani, ramani ya daktari. Dokta.
Hamna msumari.
Na huko kwenye moyo wake tumeharibu haribu. Kila siku anaumwa moyo, mara sijui nini. Kote tumevuruga.
Okay, hem nieleze. Hapa kuna msumari hapo.
No, hapa hakuna msumari.
So daktari anaona umesema pingili.
Wewe huoni kama kuna misumari? Kuna misumari tumeweka.
Daktari wangu hawezi kuona kiharaka haraka. Kwa pingili zime adjust.
Yes.
Ila mizimu inakwambia imeweka misumari. Kwa hiyo daktari anaona pingili zimecheza.
Cheza zina compress nerve. Compress nerve ndio anapata hayo maumivu makali.
Daktari anaona nini? Haoni kitu.
Anapata.
Yes.
Kwa hiyo ni technically au medically unanieleza.
Yes. Yes. Yes.
Sasa doctor, spiritually you see where science haitakuja kuendana na Mungu ni hapo. Daktari na anakwambia hii tunatakiwa tuiwahi tatizo tufanye hivi na nini na nini. Alafu unaenda kanisani unaambiwa mtu ana misumari kwenye mgongo. Misumari. Alafu unamfuata daktari unamwambia daktari, prophet au mtu wa Mungu au kanisani nimeambiwa nina misumari mgongoni. Angalia tena CT scan, X-ray, angalia tena misumari. Unamchanganya daktari. Geukia jirani yako mwambie kabla hujakimbilia hospitali.
Kabla hujakimbilia hospitali, kimbilia nyumbani mwa Bwana.
Kimbilia nyumbani mwa Bwana. Katika jina la Yesu. So mmefanyaje kwa watoto? Twende kwa watoto.
Huyo wa kiume tumeharibu, hapati kazi, hakuna kitu anafanya akafanikiwa, hakuna chochote anachofanya.
Una kazi? Ndo mke wake yule binti.
Wa kike yule mkubwa hana watoto, mwaka wa 8 ameolewa, ndoa ni shida. Huyo mwingine watatu kazaa na mume wake sijui kapotelea wapi.
Nani kafanya hayo yote?
Sisi.
Mnajivunia kabisa, yani mnafurahi.
Yes.
Mnafaidika nini?
Tunafaidika kwa sababu hawa watoto sisi tunataka hawa watoto. Basi watu warudi kule kwenye mizimu ya babu yao, mitambiko ya kule kwao.
Wa nini hao watoto? Yaani wafanyaje sasa? Wakatoe tambiko, wakamwage damu ya wanyama
Wanamwaga kila mwezi wa 12 ndugu zao wanamwaga damu za wanyama.
ili wazee muendelee kushiba. Hao wamegoma.
Wamegoma, hawataki hata kwenda hata kusikia.
Kwa mmeinuka,
Tumekuja kwa mama yao, huyu ndio kinara wao anazuia.
ndo mlango wao. Kwa mama hajawahi kuwafuata, ila nyie mmemfuata.
Hajawahi kutufuata hata yeye aji kabisa.
Mgeuke jirani yako, mwambie adui yako agonge hodi.
Tangu mume wake
Mwambie kimbilia nyumbani mwa Bwana. Utakufa kabla muda wako.
Kufa kabla muda wako.
Kwa hiyo kwenye moyo mmefanyaje?
kwenye moyo tu, moyo unatanuka. Huku anaambiwa cholesterol, hamna cha cholesterol wala nini. Sisi tumeharibu kila kitu huko, moyo umepanuka, sijui umefanya.
Doctor, cholesterol ni nini?
Cholesterol ni aina ya mafuta ambayo yakikaa kwenye mshipa wa damu yana reduce ile space ya blood vessel pale katikati. Kwa hiyo flow ya damu inakuwa sio nzuri.
Cholesterol.
Ya, ni mafuta ambayo mabaya hayahitaji.
Mafuta ya damu.
Ni mafuta yako mwilini ambayo yakikaa katikati ya mshipa wa damu yana reduce ile space ya blood vessel.
Leo nimepatikana.
Sasa ngoja nikwambie, daktari ananiambia cholesterol ni mafuta. Mmeweka mafuta?
Tumeweka sio mafuta
Mmeweka nini?
yaani sijui nikwambie nini.
Hem niambie.
Tumeweka mafuta ya mtu.
Hem subiri kwanza.
Nieleweshe nikuelewe hapo.
Sio mafuta ya binadamu, sio mafuta ya kama amekula chakula sio yamezidi.
Labda ng'ombe nini?
Mafuta ya mtu yako ndani ya moyo wake.
Yaani mafuta ya binadamu aliyokufa mkamchemsha.
Aliyekufa. Tukamwekea huyu mafuta.
Mafuta hayo mmeyapataje kwa binadamu? Ndio nataka nielewe. Mmemchoma, mmemfanyaje?
Muulize nini kilimpata kabla mume wake hajafa.
Nini kilimpata?
Hata juu ya mafuta alipatikana wapi?
Nini kilimpata? Niambie wewe.
Tuliua mtoto wake mmoja.
Aha.
Mtoto wake tukaua mume wake.
Aha.
Unaona? Bado yeye anajifanya anajidai, sasa tunataka tummalize. Tumepata mafuta.
Mmeyatoa wapi mafuta?
Kila mwezi wa 6 tunahakikisha kuna mtu anaanguka huko kwao Moshi. Kila mwezi wa 6.
Sasa si wanakutolea lakini matambiko, kwa nini bado mnawaua?
Uliza. Wanatoa lakini hawatimizi masharti.
Masharti ni kama nini?
Kama hao wengine wanagoma kwenda kwao.
Masharti ni kama nini?
Kama hivyo waende kurudi nyumbani mwezi wa 12 kwa mizimu na mitambiko yao.
Warudi nyumbani kwa mizimu wakaombe radhi. Nyie ndo mnafurahi.
Sisi wakifanya vile, hata sisi wanapochinja yule ng'ombe na kubanika na kula na ile mbuzi na ile damu, sisi ndo tunafurahi.
Wakifanya vile wanafaidika nini?
Lakini kama hawafanyi,
Mnawasaidiaje hawa watu kwenye maisha yao?
maisha yao yatakuwa mazuri.
Mnaachilia nyota zao mlizozuia, vitu vyao mnaviachilia.
Tunaachilia kila kitu, tunaachilia. Lakini kama ni wabishi watakula cha moto.
Sasa wewe ni watakula
Wataswaga lami na vyeti vyao vya vyuo vikuu,
wataendelea kuhangaika.
watakuhangaika.
Sasa wewe nikuulize, unamfahamu Bwana Yesu?
Hilo swali gumu.
Subiri, unamfahamu Kristo Yesu aliyeziumba mbingu na mama ameokoka muda gani?
Ana muda kama wa miaka 5 hivi.
Kama miaka 5. So mama ameokoka, anampenda Yesu, anasali, lakini mizimu bado ipo. Wangapi wameokoka? So umeokoka mwana wa Mungu. Angalia hii. Oh, nikisimama hapa sasa hivi nikaenda live kwenye TV, kwenye YouTube, nikasema mlokole anaweza akawa na mapepo, watu wanasimama wanasema haiwezekani, kwa maana kwa kupigwa kwake sisi wote tumepona. Sijui tazama umefanyika kwa kiumbe kipya. Huyo hapa kiumbe kipya. Kwa hiyo mama ameokoka. Mama ameokoka. Mama ameokoka.
Mama ameokoka.
Ila kwa bado mnamuingia, mnamtesa, mnatesa familia.
Bado tunamtesa, tunatesa familia.
Kwa nini? Kwamba hana nguvu au nini? Hebu niambie.
Ana nguvu sana.
Shida ni nini?
Watoto hawajaokoka vizuri.
Kwa hiyo mnatumia watoto kupita.
Tunatumia kupita kwa watoto wake, hasa yule mkubwa na
Mkubwa ndio wewe ndio mkubwa.
yuko huko yuko Kisota.
Yuko mkubwa.
Mkubwa tunapenya.
So, yaani mnapenyaje sasa kwa huyu mama?
Tuna
Wakati kwa nini msimuingie mtoto, mnamuingiaje huyu? Wanakugombana, mama anaumia moyoni.
wanagombana kama sasa hivi mama na mtoto wake mkubwa haviendi kabisa.
Kwa mama akiumia moyoni mnapata chance.
Anavyoumia sisi tunapata chance. Kama tangu lini huyu mama anaumwa vibaya sana, kwa sababu anapopata hayo matatizo naye anabanwa, anafinywa, anakuta mwili sio wa kwake, moyo sio wa kwake, anaumia, analia, anaumia. Kwa hiyo sisi tunapata chance yake.
Sasa ngoja nimekuelewa vizuri. Nisikilize. Katika ulimwengu wa roho kwenye hili kanisa, mmeshindwaje kumzuia asije hapa?
Yaani leo tumejaribu sana.
Mmejaribu?
Huyu mama alikuwa ana hela kabisa kabisa kabisa, akakaa.
Leo. Aha. Na nani kachukua hela zake? Nyie wenyewe mmezuia asipate hela.
Tumezuia kila kitu.
Aha.
Sasa alikuwa hana hela, asubuhi akamtuma mtoto wake yule wa kiume, akamwambia hebu chukua hizi kadi zangu, hii ya CRDB na Equity, nenda kaniangalizie hela, labda nitakuwa nimepata hela.
Ndio. Ndio.
Yule mtoto akachukua akaenda, akakuta 300,000 kwenye akaunti.
Kwenye account.
Akamwambia mama, kuna 300,000. Mama yake akamwambia toa zote. Akatoa akaja nazo nyumbani. Alipofika tu nyumbani akamwambia leo lazima niende kwa Prophet David Richard. Hii hela tumejaribu kuzuia.
Mke wake huyo asiende, akasema wote abaki mtu, tunaenda kwa prophet leo. Leo naenda kufunguliwa, leo lazima nikafunguliwe. Tukasema sasa
Hivi unajua minister, haya basi asubiri basi. Unajua anointing ya hapa inashangaza sana.
yaani Mungu wewe
Yaani anointing ya hapa sio, unajua kuna sehemu unaenda toka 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 toka, haya nimetoka kakimbia. Anointing hapa kwanza, kabla hujamwachia mtu, kwanza anza kukiri ulioyafanya. Yaani utaanza kusema ni unarudi nyuma. Sio, ananielewa hata binadamu. Yaani kwanza tu hebu ili unaona hii? Yaani hapa anasoma mashtaka yake. Mimi nimefanya hivi na so anointing hapa inatakaka kwanza hebu eleza mabaya ili pigo lako unaenda pigo linaendana na sawa sawa na yato anayoongea huyo. So okay, kuna mic. Mmezuia lakini amekuja.
amekuja.
Niko pale mbele mnaniangalia.
Tumejaribu kuchelewesha vitu vingine, lakini wapi,
Wakati nafundisha neno mlikuwa mnaniangalia.
tunakuangalia tu. Alitaka kutoka tukamzuia
Kwa nini alitaka kutoka? Mlitaka kumtoa?
kwanza alitaka kutoka hata ushuhuda, amepata hela ambayo hakutegemea. Tukamwambia usiende, subiri
Mkamwambia mwangalie jirani yako ambaye hajatoa ushuhuda.
subiri.
Mwambie kwa jina la Yesu, hiyo mizimu uliyoibeba humo ndani. Minister ulikuwa right. Kuna watu wana mizimu. Kuanzia leo usipotoa ushuhuda, kumbuka neno hili, una mizimu. So mkamwambia asitoe.
Tukamwambia katoka nyumbani kabeba mpaka madawa anayokunywa kabeba.
Mpaka madawa akaja nayo kuonyesha.
Sasa tunamshangaa, kabeba madawa, kabeba vyeti, anasema mimi leo naenda kufunguliwa haya madawa leo mwisho, sitaki tena kunywa hizi dawa hizo hapo.
Kwa anakunywaga dawa, lakini kumbe hana ugonjwa. Mmeweka misumari, moyo wake mmefanyaje?
Anakunywa tumoyo tumeweka mafuta ya binadamu.
Mafuta ya binadamu. Mgeukie mlokole mwenzako, mwambie humo ndani kuna vitu gani? Hamna mafuta ya binadamu. Kanisa, nisikilize, tunaweza tukacheka, ila ulimwengu wa roho ni halisi. Nitamshangaa mtoto wangu wa kiroho ambaye anaabudu mahali hapa, kesho akasimama akasema hamna Mungu. Kesho akasimama akasema haya mambo ni ya uongo. Kesho akasimama akasema hamnaga hivi vitu. Nitakushangaa kesho ukaamka umesikia sijui mguu unauma ukakimbilia hospitali kwanza kabla ya kuja kanisa. Nitakushangaa. Mimi sasa sikumbuki mara mwisho nimeumwa. Wewe unakumbuka? Mara mwisho nasema nimeumwa, nimelazwa, naenda unakuja na medical report kwangu. Apostle Brian, mafuta ya Bwana akakufunike katika jina la Yesu.
I receive, I receive, I receive.
Nilishaongeaga nikasema chanzo kubwa cha matatizo yako ni maroho machafu. Mama ameokoka miaka 5 kama, lakini bado hayuko kwenye kifungo. Kwa nini? Kwa sababu hajakutana na hey, put a mic. Umesema leo unaondoka kwa nini? Unaona nini? Mnaona nini? Sijakwambia lia, nimekwambia unaona nini?
Moto.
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 Sawa, sawa. Nyosha mkono. Njoo brother. Put a mic kwanza kwa. Unajua una confirm yote mama anaumwa, unajua?
Ni kweli kabisa.
Unafahamu.
Ni kweli kabisa.
Anapohangaika unaona.
Sana, nahangaika sana. Kutafuta
Sasa baada ya mama leo kufunguliwa, umesikia kauli kwamba watoto wake hawajafanya nini?
hawajafanikiwa.
Watoto wake hawajaokoka. Anaweza mafanikio. Unafanikiwaje bila kumpa Yesu maisha yako? So mpira uko mkononi mwako. Either hii endelee, anatumia nyie maroho haya anawatumia nyie kumwingia mama. Sidhani kama mnafurahi. Hii sio show. Ila tumshukuru Mungu kwa ajili ya Angels of God Ministry. Mgeukie jirani yako mwambie ndio maana tuko mahali hapa.
Tuko mahali hapa.
Tupo clinic.
Tupo kliniki.
Nikikwambia spiritual clinic utakubaliana na mimi leo? Daktari, okay. So dawa zingeweza kurudisha pingili? Moyo kusinyaa, moyo una mafuta mwanadamu, dawa ingeweza
Tunaweza tukapunguza mafuta, lakini moyo kutanuka hatuwezi kupunguza.
Kwa moyo ungebaki vile vile. Basi wewe tuone nini Mungu anaweza kufanya. Tunamaliza mwana wa Mungu, msichoke. Nyosha mkono. Nataka tu participate. Ukombozi wake ni ukombozi wako. Kufunguliwa kwa familia yake ni kufunguliwa kwa familia yako. Sema kwa jina moja. Ngoja kwanza. Hajaongea kauli moja. Weka mic. Malaika Rafael. Rafael, jifunue kwa hii mizimu. Usife, subiri. Basi, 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 basi. Umeona nini? Mbona unataka kuanguka? Umeona nini? Subiri, niambie umeona nini? Umeona nini? Umeona nini? Mzimu wa uchagani. Tulia. Niambie umeona nini? Umeona nini? Nini ulichokiona?
Niache!
Nikuache?
Niache niondoke.
Hutaki tuongee?
Niache!
Tulikuwa tunapiga story.
Niache niondoke. Niache niondoke.
Hapana, hapana.
Niache niondoke.
Sijafundishwa hivyo.
Niache.
Mama yangu aliniambia rafiki umweke karibu, usimte.
Niache niondoke.
Mimi na yeye tulikuwa tunapiga story. Umeona nini? Umeona nini?
Moto!
Umeona moto?
Moto!
Umeona moto?
Moto!
Rafael, jifunue tena akuone.
Moto! Moto! Moto!
Angels, malaika Bwana, shuka na mimi kule Moshi. Kwenye ninaingia na malaika wote. Ikiwa mimi ni prophet, ukoo mzima nataka scan ipite sasa hivi ya kiroho. Wachawi wote, mizimu yote, washirikina wote, upanga wa malaika Bwana ukapite katika jina la Yesu. Asiachwe hata mmoja akiwa hai. Na ninatamka uzima. Nini?
Niache!
Nini?
Niache niondoke.
Hapana.
Niache niondoke jamani.
Hapana.
Niache niondoke. Niache niondoke. Niondoka mimi.
Malaika vunja madhabahu. Pasua madhabahu. Tunavunja madhabahu katika jina la Yesu. Anza kutoa hiyo misumari, anza kutoa hiyo misumari. Toa, toa, toa vitu vyako ulivyoweka. Anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa. Vyote. Vyote. Nataka mama kesho aende hospitali akacheki tena. Vyote. Moyo natamka toa kwenye moyo mafuta mlioweka, toa mafuta. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, chuja mafuta yote. Cholesterol yote itoke kwa jina la Yesu. Huo moyo ukarudi size yake. Vyote, vyote. Vyote, madawa yote mliomnywesha, uchawi wote mliomlisha, vyote. Isi wewe unaona anakoa, eh? Ona ndo madude yanatoka. Kwenye ulimwengu wa roho ile dude lishaja. Lishaja. Ni mambo ya ajabu ungeona. Ni vitu vya ajabu ungeviona. Ni vitu vinavyoshangaza. Vimeambatana na damu. Mafuta yaliyoambatana na damu. Kwa jina la Yesu. Pingili za mgongoni. Nina mkono wa malaika Rafael ukaingia kwenye uti wa mgongo wa mama sasa hivi. Rafael, Rekebisha vyote, ninatoa kila misumari katika jina la Yesu. Moyo ukatulie. Ninachukua, mwinue. Mwinue sasa ni umesema unataka kuondoka. Ninachukua pumzi zenu wote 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 wote. Ninaamuru mfe katika jina la Yesu. Mwache mama, mwache. Ninaamuru mfe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kuanzia leo ninaweka alama ya Kristo kwa mamangu. Mighty name of Jesus. Free, complete freedom. Karibu Angels of God Ministries. Unaona hii? Nenda nayo tena wiki hii, mwambie ni cheki tena.
Amen. Amina.
Niletee ushuhuda wiki ijayo.
Asante.
Sikia.
Asante.
Ninatamka hakuna roho ambayo itakuwa na nguvu maishani mwako na watoto wako.
Amen.
Nataka nikushauri kitu. Jaribu kuwasiliana na ule mtoto wako wa kwanza.
Amen. Amen.
Sawa? Kuna issues?
Ndio.
Naomba tafuta amani sasa. Umeelewa? Go and reconcile. Msimpe adui nguvu tena ya kuingilia maisha yenu. Mama, ukirekebisha tu na ule mtoto, hata maisha yake kwa wewe kuwa mtu mzima kwenye hili jambo.
Amen. Amen.
Kuwa Mkristo kwenye hili jambo.
Amen.
Tafute mtoto wako, mwambie ninakupenda, tuweke tofauti zetu mbali. We, mimi na wewe ni
Asante. Amen. Asante.
nasubiria ushuhuda wako.